You are a good soldier, choosing your better pinky. Yourself up, yourself up, you are on the front line. Kwa mbali zilisikika sauti za mashabiki pale South Africa. Sulley Muntari, Asamoah Gyan, Stephen Appiah na Kelvin Boateng yalikuwa majina makubwa kwenye kombe la dunia. Walikuwa wanasikiliza nyimbo ya Waka Waka na walikuwa wanajidai mafahari sana. Walisikiliza maneno ya This Time for Africa na wao walimalizia kwa kusema This Time for Ghana. Kwenye dimba la Soccer City jijini Johannesburg, Ghana dhidi ya Uruguay. Watazamaji 84,017 zilikuwa ni vilio. Walikuwa wakilia na kuomba mizimu ya Ghana na Afrika ishuke kiujumla. Walikuwa wakilitaja jina la mganga wa jadi maarufu sana pale Ghana, Nana Kwaku Bonsam. Ilikuwa dakika ya 120 Bengwanseka kwenye kumaliza penati ya mwisho, penati ya kuandika historia kwa upande wa Ghana na Afrika. Pamoja na miungu yao walikuwa wametulia wakikumbuka jinsi Waisraeli walivyokwama kwenye bahari ya Shamu. Walikuwa wanasubiri miujiza ya Gyan kama Musa ili wafike fainali kwa mara ya kwanza. Hata marehemu John Atta Mills alikuwa ikulu akiomba, alikuwa amepiga magoti anasubiri miujiza ya Gyan. Hata ndugu zao wa Nigeria walisafiri kwenda kushuhudia miujiza ya Asamoah Gyan.
Ilikuwa penati ya mwisho.
Afrika wote wangeshinda na kuingia nusu fainali kwa mara ya kwanza kwenye kombe la dunia. Na kwa upande wa Samoa akakosa penati na kukiri kwa kusema kuwa mbele yake kulikuwa kuna giza. Afrika na Ghana zote zilikuwa kwenye giza. Ilikuwa dakika moja tu kukamilisha wimbo wa Shakira. Alikuwa ana dakika moja tu, alikuwa na dakika moja tu ya kuandika jina lake kwenye miji yote ya Afrika. This time for Ghana. Hata kesho Ghana haiwezi kusahau mikono ya Suarez. Ghana ulikwama wapi? Ilikuwa nchi ya kwanza kuandika historia kufika nusu fainali kwa upande wa Afrika. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Ghana. Masimulizi haya yameandaliwa na Jobison Paul na kusimuliwa nami Silas Emmanuel.